Nikikuja hapa nimeongelea abduction yetu hapa Kenya, nikasema vizuri, serikali tunataka sio ndio inafanya hiyo maneno, nataka kuongelea Rigathi Gachagua. Tumekuja tumepata raia kutoka pale Tanzania anaitwa Sarah Sarungi. Yeye unajua mtu aukosoa serikali yake. Vile sisi hapa Kenya kuna wale wanakosoa serikali. Ule amekosoa serikali. Serikali ya Tanzania ikawa inamtafuta. Akaamua aje nikimbilie hapa Kenya kwa usalama. Lakini unapata Kenya yetu, nchi yetu yenyewe tena ndio inachangia kwa abduct mkimbiaji kutoka nchi nyingine amekuja hapa Kenya. Sasa Sarungi alishikiwa hapa Kilimani, hapa Mlimani, sijui wapi hapa Mlimani hapa town. Anashikwa Friday. Na vile vile alishikwa hivi, anaachiliwa kama Sunday, anapelekwa city. Alijieleza vizuri. Na akasema vile alishikwa. Kukosoa Suluhu Hassan, ndiye akakuja huku. Kukuja huku akakuja akakuwa abducted. Ukikuja huyu nani huyu anaitwa Benja, anaitwa sijui nani huyu wa Uganda.
Besigye. Besigye.
Besigye. Besigye ndio huyo. Ametoroka Tanzania, Museveni amekuja hapa. Kukuja hapa tena ameshikwa na Wakenya anarudishwa huko. Sasa amefungwa maisha, sijui amefungwa nini, kunyongwa. Na hii ni serikali tunasema, sasa serikali wanasema wajui. Na Tanzania ndio inaangalia hii Kenya, na hii Kenya hii Tanzania moja ndio inafaa ipigie Raila kura. Pale Uganda ndio inafaa ipigie nani? Raila kura. Sasa Raila amepoteza kura ngapi? Raila amepoteza kura mbili. Ameshapoteza kura mbili. Kitu ya kwanza amepoteza ni ile sasa hivi Museveni atawekwa kwa jeneza. Tena ukikuja Suluhu Hassan, Lula, sijui, ai, Suluhu Hassan, sasa ndio amewekwa pia yamekufa.
Nigeria.
Eh?
Yule wa Nigeria pia.
Pia wa Nigeria ndio amewekwa pia the same same. Alafu mimi nataka kuambia hivi serikali. Kama majirani wenu ndio mna abduct. Mna abduct, mnaonyesha picha gani kwa hizo nchi zingine? Na mnasema tuko na democracy. Mtu mgeni amekuja Kenya, hata muonyeshe sifa mzuri, nyinyi bado mnaendelea kuonyesha sifa mbaya. Mimi kitu inanishangaza ni kitu moja man. Mtu uwezo ukaniambia mimi nimetorokea usalama kwa mtu, na tena baadaye hapo mahali penye nafikia naenda kuingia ndio pazuri, tena ndio penye naenda kupata ndio naumia. Hii kitu ya Sarungi hii, mtu ametoka Tanzania ameamua acha nikimbilie hapa Kenya, at least niko ndio anakuwa abducted. Akishakuwa abducted Friday, Saturday, ndio anaachiliwa Sunday. Na hiyo Sunday kama angeachiliwa, kama si embassy ya America, hata wacha embassy ya America kupiga simu, huyu msichana angeachiliwa, huyu Sarah Sarungi angeachiliwa. Kama si embassy angeachiliwa. Lakini kwa vile ni serikali yetu imechukulia jukumu, mtu anakosa nchi nyingine ama mtu ameamua aje nitorokee usalama hapa Kenya, na wewe mnako ready kushika huyo mtu. Mtu ametoka nchi nyingine amesema aje nitorokee usalama, kuna vita ama kuna nini, amekuja amefika Kenya, tena nyinyi mnashika tena, mna kama ule Uganda mnashika, ndio huyo amefungwa maisha, baada ya kuacha mtu akae. Na nimesikia kijana Museveni naye anasema yeye anatishia akisema ati anakuja hapa Kenya kutafuta wenye walichora baba yake. Na Tanzania ndio inasema hatuna heshima. Ati hivi sisi corona yenye ilituingia kwa akili ndio kwa sababu tunafanya hizi vitu. Sasa hii nchi mingi yaani tuseme dunia mzima imetudharau. Hakuna nchi sasa inatupenda kama sisi wa Kenya. Sasa hii sisi ndio tumekaa sasa kama sisi ndio wazungu. Ndio kila kitu tunajua. Lakini tunaonyesha mfano gani? Hata Raila mwenyewe sasa anaona, alijionea mwenyewe. So kumaanisha hii ni njia ya Raila kuharibiwa kura na Mheshimiwa William Ruto. Hizo kura mbili zimeenda hivyo. Na ile ya Nigeria, hujui ya Somalia itakuwaje? Sasa kwa hivi ndio kitu sasa tunafaa tukae tukijua. Kama hivi Kenya ndio inafanya hizi vitu za kuabduct mpaka watu wa nje. Sasa kitu yenye mabaki hata wataabduct hata wazungu. Mzungu anatoka nje anakuwa abducted. Juu sasa serikali inaamini hata huyu anaichora. Ruto anaamini kila mtu ndiye anamchora. Hakuwa mzungu ametoroka nchi yake alimchora.
Akifika hapa anamshika. Akiwa ni mtu fulani, huyu ndiye ananichoranga. Mimi huyo ndani. Hiyo sasa ndio kazi yenye serikali inatumia. Juu kitu yenye hata mimi iliniudhi. Hii kitu ya Sarah Sarungi. Hata Watanzania kama mnatutusi sisi, mnatuongelesha vibaya. Sisi president wenu ndiye ako na makosa. Tena sisi muombe Mungu, embassy ya Amerika, si embassy ya mahali kwingine, ya Amerika ndio ilipiga simu. Ndio akaachilia huyu nini? Juu huyu msichana ni mtu wa human rights, wa kutetea haki za binadamu. Ndio kwa sababu hata embassy ilipiga simu haraka. Lakini ule wa Tanzania embassy ilishughulika? Wakushughulika, walinyamazia. Lakini ule wanajua ni mtu wa kutetea haki za kibinadamu. Ndio kwa sababu waliamua akapiga simu akaachiliwa. Alafu sisi tunasema si Kenya, ati Kenya nchi yetu ni mzuri. Kenya nchi yetu ni mzuri kama itaonyesha mfano kwa nchi zingine. Si ati mtu anatoka nchi yake anakuja mnamkua anakuwa abducted. Hii kitu unajua nikiongea hivi inaniuma na mpaka inabidi niruke niende kwa nchi nyingine niongee vibaya, lakini sitaki. Serikali yetu imekosa heshima. Kama Kenya tu wewe tu unaona tu wewe ni Mkenya. Na ule mtu unajua unaenda kushika si Mkenya. Mbona mkiabduct watu kama hao msiwarudishe kwa nchi yao? Mnawakalisha hapa, then sasa wanatolewa hapa wakienda wengine wanaenda kunyongwa, wengine wanarudishwa huko. Na sasa Suluhu Hassan ni mwenyewe. Yeye kumbe nimechagundua. Kumbe nani, Magufuli alikuwa mtu wa maana sana. Magufuli alikuwa mtu wa maana sana. Ndio kwa sababu ulikuwa unaona Magufuli alikuwa anajaribu anainua nchi yake. Lakini sasa ukikuja unapata nchi kama hii ya nini? Nchi kama hii ya nini? Sasa huyu mama mwenye ako Tanzania huyu. Hati mtu wake akimkosoa huko, hera amkimbiza akuja hapa Kenya. Akishakuja hapa Kenya, naye inakuwa tena amekuwa abducted. Alafu hii ndio serikali mnasema. Sisi serikali si mbaya. Shida serikali ituambie ukweli ni nani wenye wanafanya hii maovu. Hii ndio kitu tunasema. Sasa hii mimi sasa hii ni kuambia mtu ukweli. Hata president mwenyewe ukimwambia tu hii makosa ni mbaya, president hata anajifanyanga amesikia, lakini akitoka akiruka pale, president wetu ameshasahau kila kitu. Amesahau, amekaa kama kwamba hajui chochote. Na yeye mwenyewe juzi juzi ndio tumeona ameenda Tanzania. Ati aende, yeye ndiye ameitwa kwenda kunini? Kumaliza corruption huko. Sasa sisi sasa Watanzania wakafurahia, huyu amekuja kutumalizia corruption. Sasa ndio amekuja kujua kumbe haikuwa corruption, ilikuwa abduction. Juu sasa hii hata sasa wewe Mkenya ukitoka hapo ukienda Tanzania utakuwa abducted. So mimi nikimalizia hii maneno ya Sarungi, mimi nataka kuambia Wakenya, nataka kuambia watu wote, hii maneno ya Sarungi na Watanzania, hii kura sasa imekuwa kwa Raila asihesabu Tanzania kura na Uganda.
Kongo.